Ikiwa ni kipindi ambacho ndugu zetu Waislamu wakiwa kwenye mfungo mtukufu wa mwezi wa Ramadhan na wanaendelea na sala pamoja na toba zao katika mwezi mtukufu, tunawatakia kila lenye heri na Mwenyezi Mungu asimame pamoja nanyi. Lakini ni kipindi kile kile ambacho burudani hazijasizi kiivo, ingawa zile vurugu vurugu zetu za entertainment na nini zimepungua kidogo, lakini hazijazima kabisa. Kipindi ambacho Wizkid anatangaza kwamba hataki atambulike kama msanii wa Afrobeats. Watu wengi hawakumuelewa, lakini binafsi nilijaribu kumuelewa kwamba hataki afungwe kwenye ule chumba kimoja tu cha kwamba yeye anafanya Afrobeat peke yake wakati ana uwezo wa kufanya jinsi zingine za muziki. Sasa imetokea tena kwa msanii wetu pendwa kabisa na nguli Harmonize, moja kati ya watu ambao kwa namna moja ama nyingine wamekuwa ni wasanii pendwa, lakini wanajua kucheza na mitandao na ni mtu ambaye anacheza na akili ya wafuatiliaji wa maudhui yake kwa namna ambayo anaijua yeye mwenyewe. Jana ilikuwa ni siku ya tofauti kabisa katika mitandao yake ya kijamii. Aliweka wazi kwamba yeye hatamani kuitwa msanii wa Bongo Flava tena kwa sababu yeye ni zaidi ya Bongo Flava. Hilo si kubwa zaidi, lakini kubwa kuliko yote ni baada ya kutaja ile top 3 ya wasanii wake pendwa na bora kabisa na nyimbo zao kwa mwaka 2024. Hapa ndipo alipowashangaza wengi. Kilichoshangaza wengi ni kuona baadhi ya majina ambayo watu wengi hawakuyatarajia, lakini pia amesisitiza kwamba saizi hana shida na mtu yoyote, so kila mmoja ashinde mechi zake. Alitajwa Diamond Platnumz ndani ya ile list ama orodha ambayo Bwana Makonde aliorodhesha. Sasa hii inakuja kututhibitishia moja kwa moja kwamba huenda kila alichokuwa akikisema kuhusiana na kumaliza tofauti na wasanii wengine nchini Tanzania, basi alikuwa akikimaanisha kama ambavyo yeye mwenyewe amethibitisha kwa vitendo. Ukipita kwenye ukurasa wake wa Instagram aliandika hivi: okay, hapo hapo ulipo sasa hivi ingia YouTube na sehemu yoyote inayopatikana ngoma za Bongo. Ukikuta ngoma ya msanii yeyote wa Tanzania iliyoimbwa kwa Kiingereza iliyotoka mwaka huu, njoo uchukue milioni 10. Au ngoma yoyote ya msanii kutoka Tanzania ambaye amemshirikisha mtu kutoka Marekani alafu ndani ya miaka 4 usipokuta, basi kuanzia leo usiniite msanii wa Bongo Flava kwa sababu utakuwa unachanganya maji na mafuta. All of them. Anasema by singing my favorite song language call me Tanzania artist au Konde Boy number one. Kwamba sasa hii yeye utakuwa unamchanganya na mafuta, utakuwa unamfananisha na vitu ambavyo hawawezi kukaa pamoja, kwa sababu mafuta na maji tunafahamu vinajitenga. Lakini amesema ukiwaweka wote au wasanii ambao wanafanya vizuri, wanaimba vizuri kwa lugha yake adhimu ya Kiswahili, basi yeye ni mfuasi na mpenzi wa nyimbo zao. Kwa hivyo basi usimuite msanii wa Bongo Flava, ila muite anasema yeye muite kwamba yeye umuite ni msanii wa Tanzania alafu au muite Konde Boy namba 1. Anasema na hivi sasa sina shida na mtu yeyote, kila mtu ashinde game zake. Ehe, anasema tuone mwenye mchango mkubwa kwenye hili taifa. Sasa akasema Tanzania to the top. Kwa hii inaonyesha dhahiri kwamba kwa kushirikiana yeye pamoja na wasanii wengine anaita Tanzania, anasema tunaweza kuisukuma Tanzania kwenda katika nafasi za juu zaidi, Tanzania katika nafasi kubwa zaidi. Akaendelea akasema I'm not Bongo Flava artist. I'm just number one fan of Bongo Flava and this is my top 3 in 2024. Kwamba mimi si msanii wa Bongo Flava isipokuwa ni na mfuasi namba 1 wa Bongo Flava, ni kwamba yeye mwenyewe ni fan namba 1 wa Bongo Flava, ni mtu ambaye anapenda, ni shabiki wa Bongo Flava, na hii ndio orodha ya nyimbo zake tatu bora kwa mwaka 2024. Namba 1, Dharau ya Ibra. Tunafahamu Ibra Dharau imekuwa namba 1 kwa muda mrefu na imekuwa imefanya poa sana akiwa amemshirikisha yeye mwenyewe Bwana Harmonize na imeendelea kufanya vizuri. Of course imeonyesha mapinduzi makubwa sana, na hapa Ibra ukisikia comeback, basi humu amekuja kuonyesha comeback ya maana kabisa. Dharau ni namba 1, yupo na Ibra mwenyewe. Lakini namba 2 inaitwa Da ya Nandy.
Yes, Nandy ameendelea kufanya poa sana na Da ambayo imekuja pia na remix tofauti tofauti. Ilianza original version akiwa mwenyewe, ikaja remix akiwa na bwana Alikiba. Lakini pia imekuja remix akiwa na various artists wa hip hop ambao tunaweza tukasema ni rap version. Alianza G Warawara, akafuata bwana Joh Makini Mwamba Kaskazini, ikapinduka akaja Rosa Ree kwenye verse ya pili pamoja na Khaligraph Jones kutoka Kenya, ikapinduka verse ya mwisho kabisa akamaliza Moni Central Zone, mtoto wa Majengo Sokoni Dodoma, pamoja na Stamina Shorwebwenzi, kijana mrefu kwenda chini kutokea pale milima ya Uluguru Morogoro. Ngoma ikakamilika hivyo, na kwenye chorus alisimama Nandy mwenyewe kupitia ile original version ya Da. So hii ndiyo list ya Harmonize. Na namba 3 sasa ameiweka Mapozi ya Diamond Platnumz akiwa amemshirikisha Mr Blue Babylon Bees pamoja na Jay Melody. Hiki ndicho ambacho kimekuwa ni surprise kwa watu wengi sana kwamba hawakutarajia ama hawakuwaza kwa haraka hivyo kwamba Harmonize sasa anaenda kuweka kuonyesha dhahiri kwa vitendo kwamba hana shida tena na Diamond Platnumz, hana shida tena na Chibu Dangote, na kupelekea kuweka wazi ama kuweka kudhihirishia umma, kudhihirishia ulimwengu kwamba yeye hana tatizo tena na bwana Diamond Platnumz, na ndio maana tumeshuhudia ama tumeona amemweka kwenye listi ya wasanii wake pendwa, ameweka kwenye listi ya ngoma zake bora kabisa. Na hapa tunachokizungumzia ama tunayozungumzia ni Mapozi ya Diamond Platnumz. Sasa hii kama kawaida imekuwa na contradiction kidogo, imekuwa na mkanganyiko kidogo, kwa sababu kila mtu amekuwa akiwaza anachoamini na kila mtu amekuwa akitafsiri vile anavyojua yeye. Wapo ambao wamempongeza sana bwana Harmonize kwa kitendo chake cha uungwana, lakini pia si uungwana peke yake, bali kuonyesha dhahiri kwamba hataki matatizo na mtu awaye yeyote, hataki matatizo na wasanii wenzie. Hii wengi wameipongeza na kumpa shout out bwana Harmonize, lakini amekuja kuwafurahisha wengi zaidi mara baada ya kumposti Diamond Platnumz na kuonyesha kwamba Mapozi ni ngoma ambayo yeye kwake ni bora. Ukiangalia hizi nyimbo alizozitaja si kwa kukurupuka sana, kwa sababu ndizo zilizo pia kwenye listi ama kwenye trending kwa sasa, kwa sababu ukihitaja Mapozi ya Diamond Platnumz iko pale juu, ukihitaja Dharau ya Ibra iko pale, ukihitaja Da ya Nandy iko pale juu, zinaendelea kufanya poa. So ni kitu ambacho mtu huwezi ukasema amekurupuka moja kwa moja, inamaanisha ni wazi kabisa amepita kwenye charts na ametaja nyimbo ambazo zinafanya poa. Lakini wengine pia kama kawaida wenye negativity wamekuwa nazo pia kwamba ameamua kumtaja Diamond Platnumz kwa sababu saizi anajipendekeza, mziki kwake umekuwa mgumu, kupenya imekuwa issue, kwa anazidi kujipendekeza kwa Diamond Platnumz ili mradi azidi kuendelea kupata ule upepo, azidi kuendelea kupata ile nafasi ya kuzungumziwa na kwenda mbali zaidi. Lakini yeye sasa anasema si msanii wa Bongo Flava tena, ni msanii wa Tanzania na yeye ni fan wa Bongo Flava. Mimi ni nani nipinge kila anachokiamua na kila anachokizungumza? Tunafahamu kabisa kila mmoja ana uhuru wa kuzungumza, kila mmoja ana uhuru wa kuweka wazi kile ambacho anaamini katika maisha yake. So mimi nadhani tunachotakiwa ukifanya ni kuacha maoni yetu, kama ambavyo wewe pia unaweza kuwa na nafasi ya kuacha maoni yako. Acha kwenye ulimwengu wa comment hapo chini, nami nitajibu moja kwa moja. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Hatua TV kwa nawe sambamba popote pale ulipo. Instagram na Facebook page yetu ni Hatua TV. Usisahau kupita katika maeneo hayo ili uweze kujifunza, lakini pia kupata madini tofauti tofauti.